Baba wetu ni mwaminifu na ametenda mema kabisa. Karibu ndani ya nukuu ya matumaini, asubuhi njema kabisa, siku ya kupendeza, siku nzuri tena ya kumtukuza Mungu na kuona neema yake. Asiye na akili umdharau mwenzio, bali aliye na ufahamu unyamaza. Katika nukuu, asiye na akili umdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu unyamaza kila anapolisikia jambo. Kuna atawanyaye lakini huongezwa zaidi. Kuna yule anayetawanya lakini huongezwa zaidi, na kuna yule anayezuia kwa mkono wake na huendelea kuingia katika uhitaji ya kwamba nitapata vipi, nitakipokea vipi. Katika wingi wa maneno hapana kuwa na maovu, lakini katika wingi wa maneno pana maovu mengi mno. Wingi wa maneno hujenga maovu mengi, lakini katika kinywa cha watu walio wanyamavu siku mingi huijenga busara. Siku zote busara husimama katika safari zao zote za kila siku. Nasema hivi katika habari za nukuu, kila mwanamke aliyo na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, tena huijenga vizuri. Na pia huyo asiyekuwa na hekima huibomoa kila wakati na kuifanya kuwa isiyokuwa ya kudumu. Natamani Bwana akupe neema siku zote kuyadumisha na kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Ulimi safi ni uzima tena siku zote, maana mambo yatokaye ndani ya ulimi ule humjenga mtu siku zote na kufanya mambo kuwa mepesi tena mazuri na ya kupendeza kila anapotenda mambo yake mazuri. Nasema hivi katika habari za nukuu asubuhi njema kabisa, kwa neema na uwezo na nguvu za Mungu ambazo tunazipokea. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele siku zote, kinywa chake hujaa kelele na siku zote hanyamazi. Lakini hekima ya Mungu ikiwa ndani yake, ni mtu mwenye busara, na watu huiga kwake siku zote mazuri yanayomfuata na mema yaliyo ndani yake. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Siku zote neema ikutoshe na Mungu akusaidie kama kijana na mwana, ubaki kuwa mwenye busara siku zote na kuyatenda na kutimiza makusudi ya neno lake Mungu. Nikifurahia daima mbele zake, nikilifurahia daima yaliyo makuu ambaye Bwana ameandaa. Siku zote nitaishi kutamani, na tamanio langu litakuwa hili, ya kwamba niishi katika ubusara na kutumaini mazuri, na siku zote kuyajenga yaliyo mema, maana ufahamu nilionao unisaidie kuonekana kuwa mtu aliye bora tena mwenye ufahamu. Kila ninalolisema toka kinywani linaweza wajenga wengi katika utukufu na kuwafanya wengi kufahamu ya kwamba Mungu yupo na pia ni mtetezi. Na siku zote katika nukuu twasema hivi: usirudi nyuma, usikate tamaa, usihofu, usiwe na shaka. Aliyekuleta leo aifahamu kesho yako, na siku zote kesho yaweza kuwa bora tena nzuri ya kupendeza. Kilicho maana, ishi kulingana na mazingatio ya Mungu na kumpendeza Mungu, na kila unalolifanya litapata ubusara mbele za Mungu na Mungu atakusaidia. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo na Mathew Ndeva. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu, na unaweza sema na kituo hiki kifedha, hasa sana kimaombi pia na kimsaada. Hata sadaka yako unaweza tuma kupitia namba hiyo 45 61 46 8. Na Mungu akubariki sana, hakutende mema kwa moyo ulionao kuaje kituo hiki, na wema na fadhili za Bwana zikuandame siku zote. Na hiyo ni nukuu na Mathew Ndeva. Asante na karibu popote ulipo.